Kijiji cha Masunguluti, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, bado kinatafakari kuhusu mauaji hayo. Inaarifiwa kuwa bwana huyo huishi hapa na mkewe aliyekuwa amemrithi. Walikuwa wamejaliwa mwana mmoja. Kulingana na majirani, bwana huyo mwenye umri wa miaka 36 na mkewe mwenye umri unaozidi miaka 40 waliafikiana kuuza mbuzi wao wawili wapate pesa za kujifurahisha msimu huu wa Krismasi. Mmojawapo ya maafikiano yakiwa ni kununua kuku atakayetumiwa kama kitoweo.
Akapeako mke kitu kidogo aenda anunue kuku, na mke akaenda akanunua nyama. Sasa vita ikaanzia tu hapo.
Siku ya Krismasi, mume aliondoka akaenda shughuli zake, huku mke naye akiachiwa jukumu la kushughulika na ununuzi wa bidhaa zilizotarajiwa ikiwa ni pamoja na kuku. Badala ya kununua kuku, inasemekana mke alinunua unga na nyama ya ng'ombe aliyomtayarishia mumewe. Ugomvi ukaanzia hapo wakati mumewe alirudi akidaiwa kuwa mlevi.
Wote walikuwa wamelewa. Sasa hiyo kulewa ndio ilisababisha wao kuanza kugombana. Sasa ikaendelea, wakaendelea na ile ugombezi mpaka jioni. Kitu masaa 6 za usiku hapo hivyo walikuwa angali wanagombana.
Alitoka kwa soko kununua vyakula yake, nyama na mahindi, unga ya mahindi na ya ngano. Tukapitana kwa njia tu mchana akienda nyumbani, na sisi tukakuwa kwa shughuli yetu ya Boxing Day. Sasa kufika asubuhi ndio nasikia mzee wake amemuua.
Majirani wakawapasha habari polisi waliomkamata bwana huyo ambaye sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.